Na kuonea huruma sana wewe mwanamke unayetaka kushindana na mwanaume. Eti umesikia mume wako anarukaruka na mabinti mtaani, anagusa huyu, anagusa huyu, anaacha, na wewe unataka kulipiza kisasi, unasema nami nitamkomesha. Unaanza kuruka na mwanaume huyu, unaenda na mwanaume huyu, bibi wewe ndio utakayechoka. Na siku zote mwanaume huwa hawi malaya. Wewe ndio utaonekana malaya, japo yeye anayafanya, ila wewe ndio utakayeonekana malaya. Usitake kushindana na mwanaume. Wewe kama unaona mume wako anarukaruka, anadangadanga, mara mwanamke huyu, mara mwanamke huyu, kaa chini uwaze kitu gani ufanye ili aache huo mchezo. Lakini ukisema unamkomoa mwanaume, huwezi ukamkomoa hata siku moja. Kwanza ndo kwanza mwenzako anafanya hayo mambo, anaonekana lijari, wewe unaonekana malaya. Sasa ya kitu gani? Usilipize kisasi kwa mpenzi wako, kwa mume wako, eti kwa sababu ana wanawake wengi na wewe unaenda kutafuta wanaume wengi. Mwisho wa siku wewe ndo utakayechoka, wewe ndo utakayefubaa, wewe ndo utakayepauka. Mwenzako ndo kwanza anazidi kunawili. Kaa chini, tafakari, ufanye nini ili huyu mume atulie, ufanye nini ili huyu mpenzi atulie, niongeze kitu gani, nipunguze kitu gani? Sio na wewe eti unataka kumkomoa mama, unachepuka na Abdalla, unachepuka na Asumani, kisa mume wako naye anachepuka na Aisha, anachepuka sijui na Amina. Shoga yangu litakuchwea. Mwanaume haonekani malaya siku zote, na unaambiwa hivi, anayeanzaga huwa haonekani, ila yule anayemalizia ndo anaonekana. Sasa wewe unalipiza kisasi, mwenzako ataonekana mwema, wewe utaonekana mbaya, mwenzako ataonekana lijari, wewe utaonekana malaya. Sasa ya nini? Kitu gani kujitia aibu, mtoto wa kike? Kitu gani kukaa roho juu juu? We kama anachepuka mwache achepuke, huku unatafuta dawa yake ya kumpoza, ya kumtuliza, kumrudisha kwenye mkono wako. Unapata shida yani? Unahangaika kitu gani kujichosha mwili wako? Mwisho wa siku uko kwa bibi tena kunakuwa kumechoka, hakueleweki, hakuna radha kwa sababu ya kurukaruka.